Habari, karibu tena kwenye channel yetu ya Medikea. Leo tuzungumze maambukizi ya mfumo wa mkojo yani UTIs, na cha ziada tuongelee maambukizi yanayojirudia yani recurrent UTIs. Maambukizi yanayojirudia ya mfumo wa mkojo huwa tunayatambua kama maambukizi haya yatajirudia katika ndani ya miezi 6 kama ikijirudia mara mbili, au katika mwaka mzima mmoja uliopita kama itakuwa imejirudia mara tatu. Sababu hatarishi za kufanya maambukizi ya mfumo ya mkojo yajirudie, kwanza ni maambukizi yanayosambaa kwa njia ya kujamiiana, yani sexually transmitted infections. Lakini pia kuna tabia ambazo zinapelekea maambukizi haya kuendelea kujirudia. Kuna baadhi ya spermicides au njia za uzazi wa mpango ambazo zinatumia kemikali za kuua mbegu, hizo zinaweza matumizi ya dawa kama hizo kemikali za namna hiyo zinaweza kupelekea mtu kupata maambukizi ya mfumo wa mkojo yanayojirudia. Ila pia tabia kwa mfano kadhaa, kwa mfano katika usafi wa sehemu za siri, mtu akiwa anajisafisha kutokea nyuma kwenda mbele, hiyo inaweza kapelekea pia maambukizi ya mfumo wa mkojo. Au pale baada ya tendo la ndoa mtu kwenda haja ndogo baada ya tendo la ndoa. Inashauriwa baada ya tendo la ndoa mtu kwenda haja ndogo ili kuweza ku clear na kuepusha maambukizi ya mfumo wa mkojo. Kwa hiyo, je, mtu anatambuaje kwamba ana maambukizi ya mfumo wa mkojo? Kwa baadhi watakuwa wanafahamu kwa sababu ni kitu ambacho kimeshajirudia mara kadhaa. Ila dalili ni zifuatazo: maumivu ambayo yanakuwa chini ya kitovu kwenye eneo la kibofu. Haya maumivu yanaweza kuwa ni makali, lakini pia inaweza huwa mara nyingi inaambatanaga na mtu anapopata haja ya kwenda haja ndogo anaona hawezi kusubiri, tunaita urgency, au anaenda mara kwa mara. Joto la mwili pia linaweza likapanda na inaweza ikatoka hata damu au ikatoka hata usaha kwenye njia ya haja ndogo, na pia kupata maumivu wakati wa haja ndogo. Hizi zote zinaashiria maambukizi ya mfumo wa mkojo. Kwa hiyo kuna vitu mtu anaweza akavifanya nyumbani kwa ajili ya kupata ahueni wa dalili alizonazo. Kwa mfano, kunywa maji mengi kunasaidia, lakini pia kuepuka kuna baadhi ya vinywaji ambavyo vinafanya hata kibofu kisipate ahueni, kwa mfano soda, kwa mfano alcohol, pombe nikimaanisha, lakini pia hata baadhi ya bidhaa zenye caffeine, kwa mfano kahawa inaweza kapelekea, au hata baadhi ya juisi ambayo tunaita citrus juices zinaweza zikapelekea mtu asipate ahueni kwenye kibofu. Kwa kuepuka hizi zote, lakini pia kuna heating pad, kuna hii inakuwa ni begi la maji yanakuwa yamechemshwa, mtu akiapply pressure kwenye ile inaweza akapata ahueni. Hapati tiba kwamba hiyo atatibu maambukizi ya mfumo wa mkojo, ila atapata ahueni kwenye yale maumivu. Sasa tiba nyingine ambayo mtu anaweza kutumia ikiwa nyumbani, kuna juice inaitwa cranberry juice ambayo huwa imekuwa proven, imeonyesha kwamba inasaidia kwenye maambukizi ya mfumo wa mkojo. Ila usiishie hapo. Kwa maambukizi yanayojirudia yanahitaji uonane na mtaalamu wa afya, vipimo kadhaa vifanyike, ijulikane ni mdudu gani ambaye anasababisha maambukizi kuendelea kujirudia mara kwa mara. Lakini kama nilivyotaja hapo awali, kuna tabia fulani mtu akizibadilisha, mwanamke akizibadilisha, anaweza akaepuka kupata maambukizi yanayojirudia mfumo wa mkojo. Kama nilivyotaja, nitarudia tu kwa ajili yako. Kwa mfano tabia za kwenye kujisafisha kwenye sehemu za siri, ni vyema, inashauriwa kujisafisha kutokea mbele kwenda nyuma, lakini pia kutotumia bidhaa zenye harufu harufu, bidhaa zenye manukato, we call scented products. Lakini pia kukojoa baada ya tendo la ndoa na vitu kadhaa ambavyo nimekuwa nimevitaja hapo awali. Ukiangalia video yetu karudia utakumbuka. Kwa hiyo kama utataka kuonana na mtaalamu wa afya kwa ajili ya kupata tiba stahiki ili maambukizi haya yasiendelee kujirudia tena na tena na tena, unaweza kuwasiliana nasi kwenye namba yetu ambayo ipo hapa chini. Lakini pia unaweza ukapakua app yetu kwenye Google Play Store ukaweza kubook appointment yako ukawasiliana na daktari kutoka ukiwa nyumbani, au vipimo kadhaa vikafanyika ukiwa nyumbani, tukakufuata tukafanya vipimo kadhaa na hata dawa tukakuletea. Lakini pia ukitaka kuonana na sisi physically unaweza ukaja hapa Tunapatikana hapa Makumbusho stendi ya mabasi. Karibu sana upate tiba stahiki, lakini pia usisahau kulike na kusubscribe na kutia moyo kutoa matoleo mazuri ambayo yanakufaa wewe na unaowapenda kuhusiana na afya yako. Karibu sana, asanteni.